Kumpongeza rasmi mkurugenzi wa TAKUKURU. Mkurugenzi wa TAKUKURU, Mheshimiwa Spika, amefanya kazi nzuri sana. Amefanya kazi nzuri akiwa kaimu kwenye zao la korosho, kafanya kazi nzuri sana, usimamizi nzuri na fedha zimerudishwa. Lakini si hilo, akaenda kwenye utumishi. Sasa basi, mi nimuombe sana, ni msikivu sana na nimuelewa sana. Mimi nikuombe mkurugenzi mkuu, uangalie watu wako wa chini, bado kuna matatizo makubwa. Sio waadilifu, baadhi sio waadilifu. Maana ya TAKUKURU ni kusimamia. Hivi karibuni sisi kumetokea mtafaruku mkubwa, mtu labda amepewa kitu kidogo au kuto kuelewa, ikawa wanakamatwa watu ambao hasa viti maalum tunateseka sana kukamatwa na TAKUKURU. Mtu kama ni mbunge wa jimbo katoa basikeli, katoa kitu chochote, TAKUKURU hawamfuatilii. Lakini mbunge wa viti maalum akifanya hiyo kazi atakamatwa, atafatwa mpaka chooni. Kwa hiyo tuombe mkurugenzi, tunakuamini, bado kuna miba midogo midogo, sisi hatuna sauti, tunabugudhiwa ajabu kwa baadhi ya watumishi wako. Kwa hiyo tukuombe sana, na sisi tuna haki, na sisi ni wabunge ambao tunatetea utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwenye maeneo yetu, lakini hatuna amani. Kwa hiyo tuombe sasa, tunakwenda kwenye uchaguzi, hili swala ulisimamie, tutendewe haki, vinginevyo utakuwa unapewa taarifa za uongo mezani wakati sio kweli. Kwa hiyo mimi niombe uangalie sana watendaji wako wa chini ili haki iweze kutendeka. Lakini jingine ambayo ningetaka kuchangia kwenye wizara hii ni swala zima la watumishi kukaimu. Hata alipokuja mkurugenzi wa TAKUKURU tulimuuliza kwa nini unakaimu? Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu akasikiliza maswali yetu, hatimaye rais akamteua. Hongera sana. Ni mchapakazi mzuri, sio mbabaishaji, lakini tunaomba uyafuatilie hayo. Lakini jingine katika wizara hii ni kuombe Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, upandishaji wa madaraja ni tatizo. Mtu anapandishwa daraja lakini mshahara ni ule ule, anastaafu mshahara ni ule ule, hakuna kitu chochote. Kwa hiyo tuombe sasa hivi vitu viwili viende pamoja, kwamba anapandishwa leo daraja, kesho anaongezewa mshahara wake, ili akistaafu basi mshahara wake uweze kwenda sambamba. Kwa hiyo hilo nalo nilikuwa naliona kwamba lazima tulifanyie kazi. Lakini jingine ni swala zima la ujenzi wa, wenzangu wamesema, wameongea wengine kuhusu chuo cha utumishi Mungumaji Singida. Hawa wanapanga kwa gharama kubwa sana, lakini kwa bahati nzuri Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri tulikwenda wote mpaka site, wamepata kiwanja wao wenyewe, wana milioni 400 ambazo ni own source zao, lakini hazitaweza kuanzia msingi. Kwa hiyo niombe serikali kwa sasa itenge fedha ili waweze kusaidiwa angalau sasa waweze kupandisha au kujenga angalau jengo dogo, hata kama ni madarasa au chuo kidogo, ili wanafunzi waweze kuhamia pale kuliko fedha ambayo inalipwa kwa mpangaji, kwa mwenye nyumba ambaye wamepanga. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana hii fedha iokolewe ili angalau tuweze kufanya mambo mengine.